Ya leo. Natamani uone madhihirisho ya kiungu ndani yako, kwa kuwa yuko simba wa kabila la Yuda anaketi ndani yako, anaweza kufunga vinywa vya simba wengine. Hey. Na. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze maandiko, tusome maandiko kwanza ya kuanza nayo, alafu nitakwambia. Waebrania 11:33. Na leo sitochukua muda sana, yani ni muda wangu mchache, lakini natamani niutumie ipasavyo. 11:33. Nitaanzia 32. Asema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideon na Baraka za Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wengi. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi nikatafakari haya maandiko, alafu nikajipea kichwa cha ujumbe, Bwana Yesu asifiwe sana, au yuko simba wa kabila la Yuda ndani yangu. Yaani natamani moyoni mwako uamini, ili huyu Mungu aweze kujidhihirisha ndani yako. Wewe kwanza uamini kwamba yuko Mungu ndani yako, yuko aliye hai ndani yako, yuko mwenye nguvu kuliko lolote unaoliona, lolote unalolijua ndani yako, yuko anayeweza neno lolote, hakuna gumu la kumshinda, yuko ndani yako. Huyo ambaye ameandika kwenye Yeremia, amesema na Yeremia kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili na hakuna gumu la linaloweza kumshinda, yuko ndani yako wewe. Na kama yuko ndani yako, anapaswa kujidhihirisha, anapaswa kujifunua, anapaswa kuonekana, umuone kwenye nafasi moja au nyingine, umuone dhahiri kwenye maisha yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimesema yuko Mungu ndani yangu? Hapa unasoma kwa habari ya nguvu za vita, kwa habari ya majeshi, kwa habari ya moto, kwa habari ya simba. Nikatafakari sana haya maandiko, yakanipeleka kwenye maandiko mengine ambayo yametaja baadhi ya matukio. Nikajipa moyo kusema kwamba ndani yangu yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko Mungu, yuko Mungu. Na kwa nini nimetafakari hivi? Kwa sababu kuna wakati mwingine tumekandamizwa, au kuna mahali tumefungiwa, au kuna mahali tumedumbukizwa, Hatujagundua kwamba yuko Mungu ndani yetu. Unamwabudu, unakuja Jumapili kanisani, Ijumaa unakuja, Jumanne unakuja, unatoa na sadaka, lakini kama moyoni mwako haujapata ufahamu wa kujua kwamba huyo Mungu unayefanya mambo yote hayo yuko ndani yako, unaweza usitoke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende Danieli. Turudi kwenye Danieli kidogo, tuone Danieli anasemaje. Danieli 9 mlango wake ule wa pili. Danieli 9 mstari ule wa pili. Nami nikaomba sorry, samahani, twende Danieli 10 tuanzie ule mstari wa 11. 10:11. Asema, akaniambia, Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nikasimama nikatetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yakasikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Neno ambalo natamani ulitazame ni lile linalosema tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu. Danieli ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu. Amen. Lakini siku ambayo ametia moyoni mwake ufahamu kwa ajili ya jambo ambalo analiishi, amekandamizwa kwa hilo, amefungiwa kwenye hilo, amesema ametia ufahamu baada ya kuelewa, alafu ameamini kwamba ndani yake yuko Mungu anayeweza kumtoa hapo. Sijui ndani yako yuko nani? Haleluya. Yuko mmoja Mungu Jehova, au kuna wengine ambao wanakandamiza maisha yako? Na mimi nataka nishughulike na hao ambao wamekandamiza maisha yako, nimuingize Mungu Jehova ili awaondoe waliokandamiza maisha yako, ubaki huru na Mungu Jehova. Kama ni mzimu, kama ni marohani, kama ni uchawi, kama ni uganga, leo yuko Jehova Shama, simba wa kabila la Yuda, anayeweza kupambana na miungu ya Dagoni. Haleluya. Sijui, na leo natamani sauti iwe ya kiaskofu askofu. Haleluya. Anko nijazie kidogo ile oh, ile oh. Angalau. Haleluya. Unajua sauti yangu ni ya kuimba, sasa nikiingia kwenye kuhubiri wakati mwingine nayo inakuwa kama ya kuimba. Kwa hiyo sasa nataka angalau ehe. Haleluya. Anko hapo umefanya vizuri. Angalau imeshiba. Hata ni yule anayesinzia nikisema haleluya anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui mwana wa Mungu, ila Mungu amenipa niseme na wewe kitu hiki. Sijui kuna mahali gani ambapo maadui zako walikudumbukiza, maadui zako walikuingiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maadui zako wamekutangazia jambo fulani kwenye maisha yako, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye familia yako. Adui ameingiza kitu fulani Ndani yako, na hiyo kinakutesa, kinakuonea, hukipendi, lakini yani kinakutokea kwa sababu kuna mkono wa adui umepata haki ya kuendelea kukutesa. Kuna mkono wa mkubwa fulani, wa mfalme fulani wa giza, amekukamata, amekukandamiza. Lakini mimi natamani asubuhi njema ya leo ufahamu moyoni mwako, yuko Mungu aliye hai ndani yako. Yuko Simba wa kabila la Yuda ndani yako. Yuko Mungu Jehova ndani yako anayeweza kuwaangusha hiyo miungu, kuangusha huo ufalme, kuteketeza huo ufalme. Haleluya! Hiyo tabia unayoipitia hauipendi, lakini inakutokea kila wakati. Yuko Mungu ambaye ni suluhisho lako asubuhi njema ya leo, anafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Haleluya! Yawezekana wameandaliwa, midomo yao iko wazi ili wakumeze ungali hai, lakini yuko Simba wa kabila la Yuda atafunga vinywa vyao, atawatupa mbali na wewe, atawafunga wale maadui zako na kuwadumbukiza kwenye ile tundu la simba, nao watararuriwa vipande vipande, mifupa yao haitafika chini. Haleluya, haleluya! Sikiliza mwana wa Mungu, kwenye maisha tunapita, na maisha ni process. Kama process inamhitaji mtu mwenyewe ajiprocess. Yaani hata kumwabudu Mungu hauhitaji mtu mwingine pembeni, inakuhitaji wewe mwenyewe ndani yako. Kuishi vizuri na Mungu haihitaji mtu mwingine wa kumuingilizia. Wewe mwenyewe unataka kujicontrol wewe mwenyewe, ukimtazama Kristo msalabani, alafu ukamuingilizia Yesu tu, sio mwanadamu. Mfuate Yesu. Haleluya! Ukimwamini Yesu na ukamchukua Yesu ukamuingiza ndani yako, akawa ndani yako sawa sawa na mapenzi yake, alafu ukamuita afanye jambo, anajidhihirisha kwako. Haleluya! Asema tangu ulipotia moyo wako ufahamu. Twende turudi nyuma, Danieli 6. Danieli 6. Danieli 6 mstari wa 21. Danieli 6 21 hadi 24. Wewe ukiweza soma yote mpaka mwisho kabisa wa mlango huo. Lakini anasema hivi, ndipo Danieli akamwambia mfalme, "Ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu ametuma malaika wake, naye amefunga makanwa ya simba, nao hawakunizuru. Kwa kuwa mbele zake mimi nimeonekana kuwa sina hatia." Yaani kama inaweza kuandaraini huko iko kipengele, kiandalaini hiyo kipengele. Kwa kuwa mbele zake nimeonekana mimi kuwa sina hatia. Tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakaletwa wale watu waliomshtaki Danieli, wakatupwa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Shimoni wamenitupa ili niliwe na simba, kumbe ninaye simba, simba wa kabila la Yuda. Shimoni wamenitupa ili niliwe na simba, kumbe ninaye simba, simba wa kabila la Yuda. Shimoni Kutupa ili uliwe na simba, ili umasikini uharibu maisha yako, ili ulevi, uasherati, uzinzi, maisha ya uovu, maisha ya sanamu yaharibu maisha yako. Lakini wewe unayesikia, iko neema. Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba ndani yako yuko Mungu. Huyu Mungu ambaye simba wa kabila la Yuda ana uwezo wa kufunga vinywa vya hiyo shida unayopitia. Haleluya! Ana uwezo wa kufunga vinywa vya hiyo roho inayokusumbua. Ana uwezo wa kufunga kinywa cha hiyo tabia mbaya inayokutesa. Ana uwezo wa kufunga kinywa cha hayo maisha mabovu yanayokusumbua, kwa sababu yeye ni simba wa kabila la Yuda. Danieli anasema ametuma malaika zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amefunga makanywa ya simba. Niko salama mfalme, niko salama kwa kuwa ndani yangu. Nikatafakari nikasema kwamba yani pale limekosekana tu neno kusema kwa kuwa ndani yangu yuko Mungu Jehova, mwana wa Mungu. Natamani nikutie moyo na nikuaminishe kwamba ndani yako yuko Mungu, na huyo Mungu anaweza, na huyo Mungu anatosha, na huyo Mungu ni mwenye nguvu kuliko nguvu nyingine zote. Huyo Mungu ana uwezo. Yawezekana wamekutupa mahali afu wako pembeni wanasema na tuone sasa. Hachomoki, hachomoi. Yawezekana wamesema atakufa tu, lakini hautakufa, utaishi ili asimulie matendo makubwa ya Mungu. Haleluya! Nikwambie mwana wa Mungu, nimesema sitokuwa na muda mrefu sana, lakini jua hivi, ndani yako yuko Mungu, na huyu Mungu anaweza, huyu Mungu anatosha. Lakini natamani tutafakari maneno machache ambayo Danieli anayasema kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, soma vizuri, tusome vizuri hiyo mistari. Anasema hivi, Mungu wangu, yani Mungu wangu, maana yake kwanza amejimilikisha huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyo Mungu hakai pembeni, hakai kushoto, hakai kulia, ni Mungu wangu mimi, yuko ndani yangu. Sio kama unanielewa mwana wa Mungu eh? Anajimilikisha Mungu wangu. Naomba uelewe vizuri hapo. Kwa hiyo jambo la kwanza, huyu Mungu yuko ndani yetu, lakini inanipasa au inakupasa ujimilikishe huyo Mungu awe wa kwako. Asiwe Mungu wa mzee Zeno, asiwe Mungu wa mzee Sakala, kwamba naenda kwa sababu mzee Sakala naye yupo, kwa hiyo kama mzee Sakala yupo najua na mimi nitapata posheni ya mzee Sakala au nitapata posheni ya mzee Emanueli. Awe Mungu wako wewe kwanza. Shule leo mwana wa Mungu eh? Jambo la kwanza awe Mungu wako, ili huyo Mungu aliye ndani yako adhihirike. Awe Mungu wako. Awe Mungu wa nani? Na hapa sasa ndipo pale anasema nimekuja kuwatenganisha mke na mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Mbele za Mungu kila mmoja anahesabiwa kwa nafasi yake. Sio mwana wa Mungu eh? Haleluya. Kwa hiyo awe Mungu wako, asiwe Mungu wa baba. Siku moja nikaongea na mtu fulani, akaniambia mimi naenda kanisani. Nikamuuliza umeokoka? Asema eh. Nikamwambia nielezee umeokokaje? Akaniambia nimezaliwa kwenye wokovu, babangu ameokoka, mamangu ameokoka na mimi nimeokoka. Nikamwambia wewe haujaokoka, una wokovu wa baba yako na mama yako. Kwa hiyo inakupasa uokoke.
Vinywa. Lazima aagize malaika zake wafunge vinywa. Lazima aagize malaika zake wa moto wateketeze hizo madhabahu za giza. Lazima aagize malaika zake abomoe hizo madhabahu. Ukiwa na Mungu wako, ukiwa na Mungu wako. Yaani tukija hapa Shalom ni Mungu wa kwetu sote, si ndio? Lakini bado tu elewa maana, nikupe maana ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna maana hizi tatu. Ya kwanza, kanisa la kwanza ni kanisa mimi, ni kanisa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya pili ya kanisa ni hii jumuiya iliyokopo hapa. Sawa eh? Maana ya tatu ya kanisa ni kanisa la ulimwengu wote. Nikuongezee ya nne na ya tano. Maana ya nne ya kanisa ni hili jengo. Haleluya. Maana ya tano ya kanisa ni madhehebu, yani madhehebu ni ile mevuli KPT, AGT, TAG. Umeelewa mwana wa Mungu eh? Hizo maana tano za kanisa. Lakini shikilia hii ya kwamba mimi ni kanisa. Na maandiko yanasema hivi, ninyi hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu, na atakaye haribu hekalu hilo nami nitamharibu. Sasa kama wewe ni hekalu la Mungu, kwa nini kuna hayo yanayoharibu hilo hekalu alafu bado unayo? Ni kwa sababu haujamfanya huyo mwenye hekalu awe wa kwako. Ukimfanya huyo mwenye hekalu Mungu Jehova awe wa kwako, ukajimilikisha, hayo mahekalu mengine au hao ambao wamekusudia kuliharibu hilo hekalu wataondolewa, wataharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi leo nina shauku ya kuharibu walioharibu hekalu la Bwana. Ninatamani ni waharibu, Mungu awaharibu waliokusudia kukuharibu wewe kwa namna moja au nyingine. Waliokusudia kuharibu uchumi wako, waliokusudia kuharibu biashara yako, waliokusudia kuharibu pale ofisini kwako, waliokusudia kuharibu neno lolote kwenye maisha yako, Mungu ashuke awaharibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza, jimilikishe Mungu. Lakini anasema hivi, Mungu wangu ametuma malaika zake, amefunga vinywa vya simba, wala hawakunizuru, kwa kuwa mbele zake mimi nimeonekana kuwa sina hatia. Jambo la pili, usiwe na hatia. Kutokuwa na hatia, tunazungumzia maisha matakatifu. Ili Mungu awe wa kwako, ili Mungu awe ndani yangu, ili huyo simba wa kabila la Yuda awe ndani yako. Jambo la pili, usiwe na hatia. Ishi maisha matakatifu. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Achana na propaganda. Achana na bla bla. Achana na maisha ya kuigiza. Wana wa Mungu, utakatifu hauigizwi. Utakatifu ni halisi. Wana Shalom, mnielewe wana wa Mungu aliye hai. Utakatifu hauigizwi. Utakatifu sio kuvaa nguo ndefu mpaka hapa kwenye kisigino, lakini kule nje heye la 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 yeye ye hey. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu leo hakuna wa kumtolea mfano, yaani angekuwepo ningemtolea mfano. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Watu wana nguo za kanisani na nguo za kule duniani. Wadada, wakaka, wababa, wamama, kwenye utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili huyu Mungu awe ndani yangu, utakatifu ni jambo la muhimu. Kwenye Isaya 57 mstari wa 15 anasema, mimi ni mtakatifu na keti mahali patakatifu palipoinuka pa juu, na keti na wenye mioyo iliyotubu na kunyenyekea.
Siku hizi huko mtaani vijana mabinti wana kitu wanakita, niambie kama ndo nakipatia, ila nitakisema leo, nitakisema. Wanakiita booster. Booster. Wanabusi. Wanabusi. Sasa nyinyi ambao mimi nimefanya utafiti kidogo, nyinyi ambao hamjui na mimi niwaelezee wanavyofanya boost. Anaishona nguo inaenda kwenye mabega mpaka hapa, alafu inaenda mpaka hapa, alafu ananunua inaitwa booster, anayaboost, yanaonekana kwa hapa. Nimeishia hapo hapo, utakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Jamani, kama Mungu amekupa neema na kibali, haleluya, haina lazima kuyabusi, atakuja tu Bwana. Na huyo anayekuja kwa namna ya kuyabusi, huyo hatakufaa, mtagombana, hamfiki mwisho. Kwa sababu amekuja kwa kuwa wewe umemshawishi, kwa kuwa umeyabusi, afu ameonekana kwa hapa. Wana wa Mungu, wadada oye, tusiabusi, tusiabusi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maisha matakatifu ni jambo la kumfanya Mungu awe ndani yangu, awe ndani yako. Danieli anasema Mungu ameona kwamba sina shida, sina hatia mbele zake. Lakini jambo la pili anasema, na hata kwako mfalme nimeonekana kwamba sina kosa lolote. Watu wanasema Mungu yuko rohoni, tusidanganyane wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanadamu wanaokutazama pia wanataka waone Mungu kwa nje, sio kwa ndani. Wamuone Mungu wako kwa nje. Vaa yako inamuelezea Mungu uliye naye. Wewe umevaa nguo, nikikwambia okota shilingi 10,000 utaanza kuitafutiza kwanza, utafutiza shilingi 10,000 kwa namna hii kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kabisa, kwa mfano mama Manyesa, mamangu pale jamani alivyovaa sikapendeza. Kwa hiyo ana shida ya kufanya kwanza hivi? Anaiokota tu. Watoto wa Mungu, maisha ya utakatifu ili Mungu aweko, alafu ijulikane kwamba hakuna gumu asiloliweza kwenye maisha yako. Utakatifu. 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 Na tafuta baba nianze kuwasemea wapi? Jamani, nasema tu ili tuendelee kuishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu. Vijana nao ndio hivyo wa kiume da, na wao naye pia wanafanya, wanataka maisha mepesi. Haya bwana. Usiaziwe pikipiki wala gari kwa sababu ya kwenda kumpata mdada fulani. Ishi vile ulivyo kwenye maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu katafuta padi fulani hivi, iPhone nzuri, kumbe kaazima kwa ole wangu. Yeye ana remote kama ya kwangu, alafu ameenda kuazima iPhone, alafu na pikipiki au kagari fulani, alafu kwa mwendo mkali akaenda pale, alafu anaiacha pale, aonekane kwamba huyu aliyekuja haijambo.
Binti, kimbia mapema. Haleluya. Aliye sahihi anakuja katika namna ya kimungu, haji kwa mbwembwe za design hiyo. Na nikwambie tu, anayetamani kuanza na wewe maisha ya chini, huyo ni mtu sahihi sana kuliko anayekuja kukuonyesha maisha ya juu. Mkimbie mapema. Kama anazo ni uhalisia anazo, acha awe nazo, yawezekana anazo. Lakini mtu ambaye ukimtafakari unaona kama ni kuigiza, mkimbie mapema, hautafika naye mbali. Yupo kwa sababu. Mwana wa Mungu, maisha ya utakatifu, maisha ya utakatifu mbele za Mungu na maisha ya utakatifu kwa jamii inayokutazama, jamii inayokuzunguka. Siku moja niliongea sentensi ngumu kwa wadada, nikawaambia wadada, msijirahisishe. Kaa kwenye pointi na Mungu, kaa kwenye kona na Mungu, atakuja. Usifanye rahisi. Kikubwa ni kuishi na Mungu tu, atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui kwa nini limekuja hilo la utakatifu, lakini tamani yangu ni kuona tunafanya kitu fulani pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Asema basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala lao lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Kujimilikisha Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatifu kwa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtumaini Mungu, yani kumwamini Mungu, kumsadiki Mungu. Kwenye hiyo hali unayoipitia, msadiki Mungu kwamba ana uwezo kukutoa hapo. Kwenye hiyo tabu unayoipitia, msadiki kwamba yuko Mungu anaweza kunitoa hapa. Na huyo Mungu hayupo kule, hayupo huku, yuko ndani yangu. Unakumbuka siku moja nilifundisha somo kwamba mimi si kijana tu. Sawa eh? Daudi hawakumjua, jeshi la Israeli hawakujua kwamba Mungu yuko pamoja na wao. Walitumia fahamu zao. Lakini Daudi alijua kwamba yuko Mungu ndani yake. Akasema mimi si kijana tu, mimi si mtu rahisi tu, mimi si mtu fulani tu, mimi sio mwanamke tu, mimi sio binti tu, yuko Mungu Jehova ndani yangu, nitampiga Goliati na kumwangusha. Wewe na mimi leo hii tunakwenda kuwapiga maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliokutangazia ufe watakufa wao kwanza. Waliokutangazia kwamba utafilisika watafilisika wao. Waliokutangazia kwamba wewe utakuwa tu mtu wa kudangadanga, hautaolewa, wao ndio hawataolewa, wewe utaolewa na kuoa. Waliokutangazia kwamba uzao wako ni uzao wa kutokuwa na elimu, zao zao ndio zitakuwa hazina elimu, ya wako watakuwa wenye elimu. Haleluya! Kwa sababu shimoni walipokutupa walijua kwamba utaliwa na simba, lakini yuko simba, simba wa kabila la Yuda ambaye anafunga vinywa vyao, alafu anawakusanya na kuwatupa ndani ya hao simba, atawaondoa na kuwangatangata na kuwararua. Simba. Tusome andiko la mwisho tukaombe.